Karibu.
Asante Mirembe bosi, Mirembe kandi. Asante sana. Mimi naitwa Caleb Amisi, mbunge wa Saboti Trans Nzoia. Nataka niombe msamaha, nimekuja kama nimechelewa. And a party leader, nimekuwa nikiflag off kwaya kwenda kule Kilifi, Mombasa. Hawa ni kwaya wa makanisa kule Saboti, walikuwa wamechanga pesa wiki 2 zilizopita kwenda kule Kilifi. Wakati wameenda kwa gari, mwenye gari akawaambia mafuta ya bei imepanda. Sasa hizo pesa ambao walichanga haitoshi, ikabidi wapigie mbunge wao kijana Power akuje huko awakomboe. Hiyo ndio maana nimechelewa nikiwakomboa. Na hiyo shida, Mheshimiwa Kalonzo, first of all Kalonzo, welcome to Vihiga. Tunakukaribisha. This is our county. Waluhya hawana mambo mengi, ndio maana tunawasalimia Mlembe. Sawa sawa. Lakini Mheshimiwa Kalonzo, you know you are an international peacemaker of repute. South Sudan, you've created calm and tranquility that has stayed up to now. And I'm sure kama Azimio ilikuwa imechukua uongozi, hata hizi vita za Palestine na Israel ungetumwa huko ungekuwa umemaliza. Because Azimio is where we have real leaders. Hizi vita za Palestine na Israel Kalonzo angekuwa amemaliza, si ndio hiyo? Lakini wale wako hao ndio wanaasha moto zaidi. Wanabada hawajui international relations. Wanamwaya mwaya tu. Mwingine anapanda ndege anafika kwa binguni anarudi. Hata hajui anaelekea wapi. You just travel. Hata you travel to nowhere. Anafika angani huko, anaangalia dunia, anarudi hapo. Hata hujui ameenda wapi, kufanya nini, kuleta nini. Sasa leo Mheshimiwa Kalonzo, I know you are into negotiations. People like Uhuru, you can negotiate with them. But people like Ruto, what are you negotiating with Ruto? Ndio akufanyie nini? Those are people you cannot negotiate with. They have a bad history. Hata leo tunaumia kwa sababu ya mafuta. Mimi ni mwenyewe naumia na my constituents. Ndio maana niko na hasira kwa sababu if my constituents are suffering, it is a ripple effect to the member of parliament. Na ndio tunawaambia hiyo ripoti mnaandika hapo Bomas, Mheshimiwa Kalonzo pamoja na kiranja wangu hapa, kama haina cost of living, do not bring it to parliament. I warn you. Msilete hiyo ripoti kama haina cost of living. Na mimi ni mbunge wa bunge hapo parliament, nitairarua hiyo report, I'm telling you. We must have a cost of living. Cost of living, wananchi wanaumia. We must have a responsible leadership to this nation once and for all. Na kama watu hawatashughulikia maisha ya watu kupanda bei, hiyo report is null and void. Warudishie, hata msisign, msiweke signature, muwarudishie na mturuhusu. Sisi vijana tukiamua kukomboa hii nchi, mnaturudisha nyuma, mnatuambia you are talking. Baada ya hii ripoti tukiamua, msiturudishe. Huyu mtu anatolewanga kwa fire by fire, atolewangi kwa kuongea. Mtupe hiyo nafasi bwana, tuko tayari. Huu si mtu wa kutoa na kuongea. Atawapeleka hivi hivi. Tupe hiyo nafasi, the age is on our side. We are ready to risk. Tukifanya mistake, we have enough time to correct. Give us this time bwana, tutoe huyu mtu kwa pale anajificha pale State House. Asanteni, Mungu awabariki.
Haya, asante Mheshimiwa Amisi. Wacha nialike sasa mbunge wa Makadara.